Leo ni siku nzuri na siku muhimu sana hapa kwetu mkoa wa Dar es Salaam. Tumekutana kikao kati ya mimi, katibu tawala wa mkoa, wakuu wa wilaya, mamea na wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam. Kikubwa ambacho tumekifanya leo ni kukabidhiana kiwanda kilichokuwa kinaitwa W ambacho kilikuwa kinazalisha pombe zilizokuwa zinaitwa Chibuku. Kiwanda hiki kwa muda mrefu kilikuwa kiko mikononi mwa TBL, na kwa sasa TBL wameamua kukirudisha na kuuza hisa zao kwetu. Kwa hiyo tulichokifanya, tumekabidhiana katika hatua za awali kati ya sisi wa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na TBL kukirudisha kiwanda kwenye mikono yetu. Na kwa mantiki hiyo, hatua ya pili itakayofuata sasa ni ya kuhakikisha kwamba tunakiuisha kiwanda hiki ili kiweze pia kuwa ni kiwanda shindani cha kuzalisha vinywaji vya kisasa zaidi, ili pia tuweze kuingia katika historia ya ushindani na hasa wa masoko ya vinywaji na makampuni mengine. Na nikiri kwamba tunafanya yote haya kwa maelekezo pia ya Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na kwa mantiki hiyo, chochote tunachokifanya ndani ya wizara hii itakuwa pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atapata taarifa moja kwa moja kuhusu tunachotaka kukifanya. Jambo la mwisho nihitimishe kwamba katika huu ulimwengu wa teknolojia na huu ulimwengu wa makuzi makubwa ya uchumi wa viwanda, tunahitaji pia mkoa wa Dar es Salaam kuwa na umiliki mkubwa wa viwanda, ama kwa kuwa na share nyingi ama hata share kidogo. Yaani tushiriki katika kutoa ajira, katika kulipa kodi, katika kuchangamsha miji yetu ili tupate maendeleo endelevu. Na haya ndio ambayo tumeyajadili leo na pamoja na wanasheria ambao wametuongoza, na mahali popote ambapo palikuwa pana tatizo basi tutapata mwanga wa kufanya. Lakini katika kiwanda hiki pia tumekwishaanza kupata watu wanaotamani kuweza kuweka mitaji yao. Na sasa baada ya hatua hii, hatua pili ni kuanza kujadiliana kuhusu yule anayetaka kuja kuungana na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuweza kuwekeza kiwanda hicho cha W ambacho kiko wilaya ya Ubungo, manispaa ya Ubungo, eneo la opposite na ilipokuwa stendi ya zamani, ambapo sasa kuna kituo kikubwa cha Wachina kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania kinachojengwa ili angalau kuendelea kuboost uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla wake. Kwa niendelee kuwaasa wa Tanzania na hasa wa Dar es Salaam kwamba tunayo mengi katika mkoa wetu ambayo tunatamani na tunategemea na tunatarajia kwamba baada ya muda mfupi yataanza kugeuza hali ya kiuchumi tulionayo sasa na baadaye kuwa katika hali nzuri zaidi, ili angalau kila Mtanzania na mwana Dar es Salaam aweze kushiriki katika mageuzi makubwa ya kiuchumi na viwanda ndani ya mkoa wetu.
Niaba ya management ya TBL na bodi ya wakurugenzi wa TBL kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa kusimamia mchakato huu mpaka tumefikia siku ya leo ambao tunaukamilisha. Kama nilivyosema awali na tulivyozungumza hapa, kuna mambo mawili au matatu ambayo yatakuja kufanyika ya kisheria ili kuweza kumaliza mchakato huu, na sisi kama TBL tunasema kwamba tutashirikiana na kamati iliyoundwa ili kuweza kumalizia mambo hayo yote ambayo yatakuwa yamalizike ya kisheria ili mchakato uweze kukamilika. Hivyo basi, bila kusema mengi zaidi ya hapo, ningependa kuwashukuru tena wote, kumshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kuhakikisha kwamba tutaendelea kushirikiana ili kuweza kukamilisha swala hili. Asanteni sana.